Leo nimetembelewa na watu wawili, lakini umri wao unataka kufanana, ni watu wazima. Mmoja ana ishara ya lakini mwingine kafunika kichwa, sijaona ishara ya mbingu, lakini ni kwenye miaka 60 na kitu kuendelea. Mmoja wao ana fimbo, yani ana msaada wa kutembea na fimbo kutokana na miguu kumsumbua, nyonga na kadhalika. Amekula karanga takriban miaka 15. Nimefarijika wao kunitembelea, lakini nimefarijika zaidi wao kuniuliza maswali mawili ambayo kidogo naona yalikuwa mazuri zaidi. Wameniambia, T.R.Msigwa, je, tunataka kufahamu mtu anapokula dawa zake anaweza akala na dawa zako, akipona anaweza akaacha dawa zake? Nimelibana, lakini ilikuwa swali pana zaidi, lakini nami niliwapenda kwa sababu ya utulivu wao. Walikaa kimya kwa umakini wakinisikiliza ninavyoeleza, nami nikaona ni vyema nilizungumzie hilo leo. Nikawaambia, tatizo naliona mimi, ingelikuwa kuna elimu ya kutosha kabla hujala dawa hizo, yanatokea baada ya kula dawa hizo, ungepata tabu sana, kwa sababu ungekuwa unajua kabla hujala dawa ni kitu gani na kitu gani kitakutokea na faida yake na madhara yake. Ungekuwa na uelewa mpana zaidi. Lakini bahati mbaya, unapogundulika tu wewe ni positive, unaanzishiwa dawa bila kupewa taaluma pana zaidi ya dawa za kwenda kula. Nilianza hivi, nikaona na leo mazungumzo yangu yawe hivi ninavyofahamu mimi, na hata Benjamin William Mkapa alivyompigia simu Brigedia Rupogo kuanzisha chombo kinachopambana na VVU. Brigedia Rupogo wakati anamaliza muda wake au anastaafu kwa lugha nyingine, watu wanaoishi na VVU walimfanyia pati au namna ya kuagana naye kwa lugha nyingine. Akawaambia, kabla amjaenda kula hizi dawa, tafuteni suluhisho. Mkikosa suluhisho, nendeni sasa mkatumie dawa. Ukitizama speech ile, nukuu hii ambayo nimezungumza utaiona na utaisikiliza. Mpiganaji mzuri sana huyu ambaye taifa limempoteza. Alikuwa mtu wangu wa karibu sana, na akinifata travel pale tunakutania, ndio sehemu yetu, na mimi na yeye tulikuwa tukikutana sana na tukizungumza sana, ambao singe yale ambaye tulikuwa. Jaribu wangu wawili walionitembelea, watu wazima, nikawaambia tukibahatika kuondoa virusi, tukabahatika kuondoa seme antigen au antibody, vyovyote utakavyoona wewe kwako inafaa, mtu yule akawa na taarifa kuwa yeye yuko salama kwa mujibu wa vipimo vyetu, kwangu mimi nitamuelekeza ni kitu gani anatakiwa kula au kufanya katika mwili wake kupitia matunda ili aweze kurejesha mwili kwenye sehemu yake. Kwa sababu najua kinachowasumbua watu ni mambo mawili tu. Cha kwanza ni hofu, kwa sababu watu wengi wamejitokeza kusema wanapambana na janga hili na jibu halipatikana, na hatimaye walioacha dawa hizo wamepoteza dira au wamepoteza maisha yao au wamerudi katika hali mbaya zaidi kwa sababu waliacha dawa. Haya, nazungumza na wamama wawili wenye umri mkubwa wataka kujua moja ya tafiti yangu na maswali yao, hatima yao, kwa sababu wameniambia, mwanangu, tumeshachoka kabisa kula hizi dawa, lakini tunaambiwa hatuna njia, hatuna jinsi, lakini kwa kweli tumeshachoka mpaka tunakuja kwako, tunatafuta namna gani. Tumekusikia klipu zako, tumeona hata tuje utufafanulie. Nikawa nazidi kuwaeleza, unapokubali dawa nzuri zaidi asili, kinga ambazo sio asili ninavyofahamu mimi, lakini unaonisikia ujue hili analifahamu T.R.Msigwa. Ni sawasawa una gari na matairi manne na moja. Ikitokea moja imepata pancha, linaondolewa, linachukuliwa lile la spare, linafungwa. Ikitokea matairi mawili yamepata pancha au moja, inakulazimu lazima gari isimame ili utafute ufumbuzi ili tairi liweze kuwa sawa. Kama hujanielewa nisikilize kwa makini sana, unaweza ukanipata vizuri. Unapokuwa na kinga zile ambazo si zako,
Kweli dokta, nitakufuata hivi karibuni. Nimekuwa nikifuatilia vipindi vyako kwa muda mrefu.
Na watu wengi wanafuatilia, kuna mtu anachukua miaka miwili mitatu anafuatilia tu.